اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني في الله, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwatakieni salamu za watu wa peponi, aula ya yote tumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu kwa mapenzi na ihsani yake na huruma yake kutuwezesha mimi na wewe tukawa ni wenye kufika katika zama hizi, taimu hizi, mwezi huu, mwaka huu, tarehe hii. Basi hii ni rehema ya kutokanayo kwa Allah, wala si ujanja wetu wala nguvu zetu. Kima cha chini kila mmoja wetu aseme alhamdulillah. Wapenzi watukufu, tulikuwa na mada yetu tunazungumzia kuhusu masala ya ndoa. Bado episode inaendelea ya masala ya ndoa. Watukufu wa Islamu, tulisema wanaume ndio chanzo ya mvurugano katika ndoa za matala. Tukaeleza na tukasema sababu zinazosababisha. Sasa leo katika mwendelezo wetu ule kuna sehemu tuliishia kusema unatakiwa utumie vizawadi kidogo, maneno mazuri kidogo, iwe ni jambo ambao wimbo unaouimba time yote kwamba bwana, mimi nitaoa mke wa pili, nitaoa mke wa, awe anajua kwamba huyu mtu time yote anaweza akaoa mke wa pili. Usikae tu ukaja ukakurupuka siku unaenda kuoa, hapana. Linaweza likaleta mkanganyiko katika familia au baina yako wewe na mwenzi wako. Tuliishia hapo na tukasema solution yake tutumie hizi njia. Unayemuoa mwanzo umpe tambihi kwamba mimi nitaoa mke wa pili, na unayemuoa mke wa pili umfahamishe kwamba mimi sikuoi kwa sababu ninakupenda sana, la hasha, na kuoa kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya kukupenda yapo, lakini sikupendi kiasi ambacho kwamba yule wa mwanzo hana thamani kupita wewe. Hapana, isifikie hivyo. Tukaishia hapo. Sasa leo tunarudi mkanganyiko katika ndoa za matala. Tunarudi sasa kwenye upande wa wanawake. Tunarudi kwenye upande wa wanawake. Tulisema huku wanaume ndo chanzo cha matala kuto watu wanawake, yani kutokea vurugu katika ndoa za matala. Sasa tunarudi kwenye upande wa wanawake. Nini yanayofanyika kwa wanawake inapelekea pia na yao vurugu? Si kwamba vurugu wanazo wanaume tu, la hasha, hata wanawake pia wanazo, na wao wana majambo yao hupelekea pia kutokea vurugu katika ndoa ya matala. Sasa leo tutaanza na mwanamke. Watukufu wa Islamu, mtu anakuwa na mkewe, wamekaa muda mrefu, wamezaa watoto kadha, wamekaa kwa miaka mingi. Sasa imefikia hatua mwanamume anatamani kuoa, au kutokana na hali, mara nyingine wanamume wanaoa kutokana na hali ya nyumbani. Unakuta mwanamke labda ni mtu wa maradhi, mathalan Allah amemtahini. Mara nyingine mwanamke ndo katika mazingira ya kulea. Mara nyingine mwanamke anakopo, unajua mwanamke kadiri anavyokuwa na watoto wengi nyumbani, majukumu kwake yanakuwa mengi zaidi kuliko vile alivyokuwa hana mtoto au kipindi ana mtoto mmoja. Ule uweledi na umahiri wa kukaa na mume muda mrefu au kumshughulikia mume lazima utapungua tu, iwe itakavyokuwa. Hauwezi kuwa kama kipindi huna mtoto au kipindi una mtoto mmoja au una watoto wawili. Mshanifahamu? Hatimaye siku mume anaweza akaona kwamba huyu mke kama anadharau, kumbe kutokana na hali ya pale ndani, mazingira, tayari majukumu yameshaongezeka. Sasa mwanamume anapotamani kuoa mwanamke, kuna vitu ambavyo yeye vinamjia katika fikira yake, na vitu hivi ndio husababisha mara nyingine ndoa hizi kuharibika. Kitu cha kwanza mwanamke hufikiria Mimi na mume wangu tumekaa muda wa miaka 10, miaka 7, miaka 20, miaka 30. Leo anakuja kuoa, anamleta mwanamke mwingine. Mimi hatujawahi kugombana, tukigombana ni madogo tu, hayawahi kuwa makubwa. Huyo anayemleta atakuwa ni mwanamke wa sampuli gani? Je, anaweza kuja kuwa mwanamke msharati, mwanamke fedhuli, mwanamke ambaye amheshimu mume, hali ya kuwa mimi nimemheshimu mume wangu kwa muda wa miaka kadha. Huenda mwanamke huyo anayekuja atakuwa mwanamke mshirikina. Huenda mwanamke huyo anayekuja atakuwa mwanamke mpenda mali. Huenda shida yake tu ni mali, kaja pale kwa sababu anaona ana vijimali, ana vijisenti, aje tu kwa lengo. Sasa maswali haya yanapozalikana kwa huyu bi mkubwa kwenye moyo wake, hupelekea sasa kuto kukupagua hedi, kwamba kukubali na kuridhia swala la pale kuja mtu mwingine. Anajua anakuja kuvuruga tu, hakutakuwa kuwa na kheri. Sio kana kwamba labda anakuwa na wivu sana na wewe, labda anakupenda sana kiasi ambacho atamani wewe uwe na mwingine. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake amewaumba na wivu mkubwa, lakini wivu wao si wa hivyo. Wana wivu kweli, lakini si wa hivyo kama tunavyofikiria sie au kama wanavyofikiria jamii. Pale kuna maswali yanazalikana katika moyo wake. Anayekuja sio mshirikina, anayekuja sio mchawi, anayekuja sio mpenda mali. Yani amfuate mume, anakuja pale mali. Na kweli kuna baadhi ya wanawake wakishaolewa tu kuingia ndani ya nyumba, baraka ya mali inaondoka, kila kilichokuwa kizuri cha haribika, kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Sasa huyu mwanamke bi mkubwa, haya ndiyo maswali matano anajiuliza katika nafsi yake. Kwanza, huyu sio mwanga, sio mshirikina. Pili, sio mpenda mali. Tatu, si fedhuli, ina maana si msharati. Nne, si mtu ambaye atakayekuja kukaa yeye akaonekana ndio mfalme, mimi nikaonekana kwamba kama hapa sasa kama mtumishi. Tano, je, mwanamke huyu atakuja hapa kwa lengo la kusukuma gurudumu la dini au anakuja hapa kuvunja kabisa, mimi niondoke moja kwa moja ili abaki yeye? Maswali matano haya mwanamke akishatengeneza katika kichwa chake, kuridhia kwa wepesi wewe kuoa mke mwingine inakuwa ni ngumu sana. Hata ukifanya vipi, hata umkirimu kiasi gani, hawezi kukubali. Sasa haya ndio maswali ambayo kwa upande wa mwanamke yanazalikana na hatimaye hupelekea yeye hata kama wewe utaoa, yeye kutokuwa radhi time zote, hutokea mgogoro katika ndoa. Tufanyeje ndugu yangu mtazamaji, na iweje ili tupate solution kusitokee matatizo katika ndoa ya matala? Basi usiache kufuatilia kipindi kijacho, tunakwenda shay'an fa shay'a ili upate kunielewa. Tulianza na upande wa wanaume, tukaja sasa tunakuja na upande wa wanawake. Kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, usiache kufuatilia kipindi kijacho, tutakuja kufafanua katika haya mambo matano anayoyafikiria huyu mwanamke, na kweli anayafikiria kweli, na ukiangalia ni kweli. Je, tunafanyeje? Tunapita njia ipi ili tuepuke hivi vitu na hatimaye jambo la matala lisionekane kwamba uadui na isionekane kwamba ni vita, bali watu waje waishi kana kwamba vile ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, kama walivyoishi wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume alikuwa na wanawake 9, lakini hawakurogana, hawakunyimana mboga. Inafikia hatua mpaka wengine watoa zamu zao, wanamwambia Mtume sallallahu bana, wewe nenda kakae kwa fulani. Yani zamu yake mtu kulala kwake Mtume, yule mke anatoa anasema hapana, usilale hapa sisi kwa sababu fulani tu, yani yule unaona ana mapenzi zaidi, yani ana mapenzi sana na wewe, yani yuko karibu sana na wewe kiasi ambacho basi hutoa zamu zao wanawake wengine kumpa mwanamke mwingine. Umeona hao watu walivyokuwa wakiishi. Sisi tunajua hatuwezi kufikia level hiyo, lakini kuna wastani tukifikia, alhamdulillah. Fuatilia vipindi vijavyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى Wa rahma.